Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazinimix. Habari iliyotufikia: mamia ya shule kufungwa Kenya kwa kukosa viwango. Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazinimix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazinimix. Anayekuletea update hii ni mimi Namkeshi Msangi. Takriban shule 300 binafsi kufungwa nchini Kenya baada ya wanafunzi 8 kupoteza maisha kufuatia maporomoko ya shule moja jijini Nairobi. Viongozi wa Kenya wanalaumu uongozi wa shule hiyo kwa kujenga shule isiyo na viwango na kujaza wanafunzi kupitiliza. Serikali ya Kenya imefikia uamuzi wa kufunga mamia ya shule binafsi baada ya jengo moja kuporomoka jijini Nairobi mwezi uliopita na kuua wanafunzi 8. Maafisa wa serikali wanalaumu ujenzi mbovu wa chini ya kiwango wa shule hiyo na kurundika wanafunzi wengi kupita kiasi. Wizara ya Elimu Kenya imetoa amri ya kufungwa shule 300 binafsi na wanafunzi kupelekwa shule za karibu za serikali, hatua ambayo itawaathiri wanafunzi karibu 10,000. Lakini katika ripoti ya mwandishi wa televisheni ya Katari kutoka nchini Kenya imeeleza kuwa shule hizo za serikali hazina nafasi kutokana na idadi kubwa kupindukia ya wanafunzi. Mwishoni mwa mwezi uliopita ni Jumatatu ya Septemba 23, 2019, shule moja ya msingi iliyotengenezwa kwa mbao na mabati iliporomoka jijini Nairobi na kuua wanafunzi 8 na kujeruhi wengine wengi. Serikali ya Kenya inaulaumu uongozi wa shule kwa kujenga shule isiyo na viwango na kujaza wanafunzi kupindukia, na ndio maana Wizara ya Elimu ya Kenya ikatoa amri ya kufungwa shule 300 binafsi nchini humo. Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kaskazinimix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazinimix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshi Msangi.